Mimi naitwa Tobias Minzi. Hapa nilikuwa namalizia kutengeneza hii painting yangu ya 3D ya hayati Ali Hassan Mwinyi ambayo nilikuwa nimeianza muda mrefu kwa kama mwezi mmoja uliopita, lakini nikawa nimesimama kidogo. So baada ya kutokea tukio kama hili ndo nimeamua kuimalizia.
Na pengine sanaa unayotumia hii ni nini? Kwa sababu naangalia picha inabadilika badilika hasa.
Hii ni inaitwa ni 3D, 3 dimension kwa maana ya picha tatu kwa katika picha moja, ambapo ukiwa kushoto unaweza kuona picha nyingine, ukiwa katikati unaona nyingine, na ukiwa mkono wa kushoto unaona picha nyingine. Inakuwa ni picha ambayo lazima uizunguke ndio uweze kuona hizo picha tatu. Ukianzia kulia huku unaona akiwa bado kijana kidogo, katikati anazidi umri kidogo, na mwishoni ndo alivyokuwa mzee mwishoni mwishoni.
Na kama artist pengine sambamba na kuondokewa na mzee wetu hayati Ali Hassan Mwinyi, pengine unapeleka ujumbe gani kwa wasanii, na hasa tunapoangalia viongozi wetu ambao wamepita katika mnyororo mzima wa uongozi?
Ujumbe wangu kwa wasanii ni kuweza kuenzi mazuri ambao wamefanya viongozi wetu, lakini pia kuweza kuwakumbuka kama hivi, kama sisi wachoraji tunaweza kutengeneza artwork ambazo zinawahusu ili iwe kumbukumbu kwa miaka na miaka kwa vizazi ambavyo vinakuja, lakini kwa wanamuziki pia wanaweza kutunga nyimbo ambazo zinahusiana na viongozi wetu. Yeah.
Unategemea hii picha kuipeleka mahali popote kama kumbukizi la hayati Ali Hassan Mwinyi?
The idea ilikuwa ni kutengeneza piece nyingi za viongozi wetu wakubwa wa kitaifa, na lengo kubwa ilikuwa ni kuweza kuishawishi serikali ikiwezekana kuzipeleka ziwe displayed kwenye, unajua Ikulu yetu ya Dodoma haina artwork za kutosha, lakini pia sidhani kama ina artwork za viongozi wetu kama hivi. Kwa hiyo ingekuwa vizuri zingeweza kuwa displayed pale. Yeah.
Unaonaje sanaa kama hii ikapelekwa hata mashuleni au kwenye vyuo vyetu vya sanaa?
Yeah, ni nzuri labda ikitokea kuwa na program ya kutembelea vyuo, ni nzuri kwa vijana wengi kuweza kuona na kujifunza.
Umekuwa nafasi ya space, watu ambao wanapenda kuja mahali hapa unawaelekeza wafike vipi hasa na kipi wakipate kwenye studio yako hasa?
Watu wanaotaka kuja nafasi, iko Mikocheni Viwandani. Kama anatokea ITV kwenye mataa pale, anashuka na hiyo barabara ya Viwandani. Barabara ya kwanza kulia asiingie, ya pili kulia ukiingia, ni ya vumbi, anakuja nayo mbele, mkono wake wa kushoto tu ataona kuna gate imeandikwa Nafasi Art Space, ndio anaweza kufika hapa.
Na wataona baadhi ya kazi zako zikiwemo za hayati Ali Hassan Mwinyi.
Yes, akiweza kufika anaweza kuona kazi zangu nyingi, zipo baadhi za viongozi wengine pia pamoja na hii ya hayati Ali Hassan Mwinyi.